Ni mjukuu wako. Nimerudi tena mahali hapa na hazina hii. Nimerudi tena mahali hapa bibi. Ulinipa hazina hii. Uniambia itanisaidia. Hamna mtu yeyote atakayenizuru wala kunigusa. Kwamba hakuna mtu yeyote atakayenigusa wala kunifedhesha. Lakini bibi, siku ya leo nimeumia sana. Lakini kuna vijana wa kijiji hiki siku ya leo wamenifedhesha sana bibi. Wameniambia maneno machafu sana. Bibi, naumia kupitia hazina hii. Naomba ikafanye kazi na vijana wale. Bibi, naomba unisaidie. Naumia.
Kwa nini?
Eti kwa nini? Mnakumbuka leo mmefanya nini mchana leo?
Tumefanya nini?
Eti mmefanya nini? Hamtambui mlichokifanya, si ndio?
Dada, sisi ni vijana wa kijiji hiki. Kama kuna jambo linalotokea baya, tumefanya kama vijana, una haki ya kutuelekeza haswa kiukali zaidi.
Hivi kilichowafanya mtoe hizo ngoko zenu kumfuata yule binti kule na kumwambia maneno machafu kama yale, kwa nini?
Aka, sio mimi.
Sio wewe, si ndio? Sasa naomba mnisikize kwa makini. Kuanzia sasa, hilo tendo likijirudia, tusije tukalaumiana hapa kijijini. Sijui mnanielewa? Tusije tukalaumiana hapa kijijini. Sijui mnanielewa? Yaani tusije tukalaumiana hapa kijijini.
Sio mimi.
Mambo. Poa. Kwema? Samahani kwa kusimamisha hapa, maana nikiwa nakuona napitaga sana kwenda kisimani, haswa natumia sana njia ya nyumbani. Na imani wewe ni binti mzuri sana hapa kijijini, ila ukweli kama nitakuwa nakusumbua samahani, ila kiukweli natamani sana uwe mpenzi wangu, tuwe pamoja, na imani kijiji kizima hiki kitafurahi kama nikiwa na wewe. Tafadhali naomba nikubalie.
Je, vipi kuhusu Matrida?
Matrida?
Eh.
Simjui huyo Matrida. Ndio kwanza nakusikia wewe ukizungumza kuhusu Matrida. Ila mimi simjui. Maana naamini binti mzuri hapa kijijini uko peke yako. Na ndio maana leo hii nimekufuata na nikakuelekeza. Nakupenda.
Sawa, nimekuelewa. Ila narudia tena. Ila.
Bwana, mimi
Twende.
naona aibu bwana.
Twende. Twende bwana.
Binti, mambo?
Poa, mzima.
Kwema kabisa. Vipi nyumbani kaka?
Nyumbani safi.
Eti leo umependeza rafiki yangu wewe. Yaani leo umependeza kweli, yaani katika siku uliopendeza leo umejaa. Naomba mkono wa upendo bwana. Naomba mkono wa upendo jamani. Mambo mengine yanaendaje hapo?
Wema.
Hapo hapo kijijini. Miaka yote.
Miaka yote.
Niko peke yangu nalia ukiwa, sina baba wala ndugu zangu, nalia ukiwa jamae, ndugu zake analia ukiwa, yuko peke yake analia ukiwa, hana baba wala ndugu zake. Niko peke yangu nalia ukiwa, sina baba wala ndugu zangu mie, nalia ukiwa jamae. Niko peke yangu mie, nalia ukiwa, sina baba wala ndugu zangu mie, nalia ukiwa jamae. Niko peke yangu nalia ukiwa, sina baba wala ndugu zangu mie, nalia ukiwa jamae. Niko peke yangu mie, nalia ukiwa, sina baba wala ndugu zangu jamaa, oh, nalia ukiwa mimi oh, mi niko peke yangu nalia ukiwa, sina baba wala ndugu zangu oh, nalia ukiwa mimi niko peke yangu oh, nalia ukiwa, sina baba wala ndugu zangu nalia ukiwa jamaa, niko peke yangu nalia ukiwa, sina baba wala ndugu zangu nalia ukiwa jamaa
Na baba wala mama analia ukiwa, yuko peke yake oh, analia ukiwa. Ana baba wala mama oh, analia ukiwa ae, yuko peke yake oh, analia ukiwa. Ana ndugu wala baba oh, analia ukiwa ae, yuko peke yake oh, analia ukiwa. Ana baba wala mama oh, analia ukiwa ae, yuko peke yake oh, analia ukiwa. Ana baba wala mama oh, analia ukiwa ae. Habari yako kaka? Pole sana kwa kuwa peke yako ndani ya msitu huu.
Asante sana binti wa chifu wa Herodi. Mbona uko peke yako ndani ya msitu kama huu, binti mzuri kama wewe?
Inaonekana ni mgeni hapa kijijini. Je, umenijuaje jina langu wakati mimi ndo kwanza nakuona leo? Macho yangu.
Kweli mimi ni mgeni katika kijiji hichi cha Chifu wa Erudi. Mimi naitwa Chembela Manga kutoka kijiji cha Kalole Mzambalauni. Nimekuja kwenye kijiji cha Chifu wa Erudi kutafuta thamani ya ua jekundu.
Huwa jekundu?
Ndiyo, ua jekundu. Ua jekundu.
Huwa jekundu. Twende nikakusaidia kutafuta.
Twende ukanisaidie kutafuta. Mimi natafuta ua jekundu lenye thamani ya vibuyu viwili.
Vibuyu viwili?
Ndiyo, ua jekundu lenye thamani ya vibuyu viwili.
Ua jekundu lenye thamani ya vibuyu viwili?
Ndiyo, ua jekundu lenye thamani ya vibuyu viwili.
Ua jekundu lenye thamani ya vibuyu viwili.
Ndiyo.
Ua jekundu lenye thamani ya vibuyu viwili.
Ndiyo.
Ua jekundu lenye thamani ya vibuyu viwili. Lenye thamani ya vibuyu viwili.
Ndiyo.
Habari yako?
Safi, mambo.
Poa. Mbona umechelewa sana? Ulikuwa wapi?
Mimi niko hapa muda mrefu na kusubiri.
Mbona mimi nimekaa sana hapa sijaona mtu?
Basi sawa. Kama umekaa muda mrefu pole, nisamehe. Ila sio mbaya kwa kuwa tushaonana. Bye.
Mbona mnaniangalia?
Nikuulize swali.
Uliza bila shaka.
Hivi maisha mnayoishi hapa kijijini unaona yako sahihi kweli? Haya ni maisha gani mnayoishi hapa kijijini? Uchawi mwingi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Aliyokuja hapa ni nani? Na amekuja kwa mazingara tu. Ghafla unamwona mtu kafika. Hajagonga hodi wala kusema jamani za saizi. Namuona mtu anachekelea na anatuuliza kwa nini tunamwangalia. Alafu ameondoka. Wewe unaona kuondokaje aliondoka yeye ni yupo sahihi? Kwa nini tunashindwa kuishi kwa amani hapa kijijini? Uchawi mwingi, watu wanakufa, watu wanashindwa kufanya kazi zao kwa kuogopa uchawi. Je, wewe uogopi uchawi?
Labda aliyekuja yeye Kwa mimi sifahamu chochote kuhusu uchawi.
Kwa hiyo uchawi hujui maana yake?
Mimi sifahamu.
Kama mimi nikiwa nimekuja hapa nimekutokezea kama alivyotokezea yule mdada, usingekimbia? Yaani huu ni uchawi. Amekuja bila
Tindingode, tindingode pamutu nteko. Tindingode pamutu nteko. Pamutu nteko. Tindingode pamutu nteko. Tindingode pamutu nteko. Vitumba ngunguru na vitumba pandingo. Tindingode, tindingode pamutu nteko. Ngunguru na vitumba, ngunguru na vitumba pandingo. Tindingode, tindingode pamutu nteko. Tindingode pamutu nteko. Tindingode pamutu nteko.